Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Bwana asifiwe, na tunashukuru Mungu kuwa na kipindi kingine cha leo. Kipindi cha leo tunaendelea na kipindi tulichokianza wiki iliyopita, kitu gani cha kufanya wakati hujui la kufanya. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyopo Dallas, Texas, lakini tunasikika ulimwenguni kote kwa njia ya mtandao. Na leo tunaendelea na part 2 ya kipindi tulichoanza, na mtumishi wa Mungu atakayetufundisha leo katika kipindi cha leo ni Reverend Dr. Frank Mwakasisi. Na vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa kila Alhamisi kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili usiku. Kasoro Alhamisi ya mwisho wa mwezi tunakuwa na muda wa kipindi cha saa 1:30 kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 1:30 kwa masaa ya Texas. Basi tunapata baraka nyingine tena, na dawati la Bible Study linawakaribisheni katika kipindi cha leo. Na bila kupoteza muda, basi ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wa leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen. Sana sana Dada Prisca kwa ukaribisho, na vile vile nichukue nafasi kuwakaribisha wote katika kipindi hiki, wale ambao wameweza kuingia kwa wakati. Kumbuka basi ni kipindi kinachojia kwa sana makanisa Umoja, hii hufundishwa kwa lugha ya Kiswahili, kipindi cha Bible Study. Kwa hivi sasa laini zetu zipo katika mute. Tafadhali tunaomba utumie muda huu kukaribisha wengine, kuwa shemasi. Kamata ile flyer ili kukumbusha wewe katika kipindi, forward kwa watu wengine watatu, ukiwa taarifa kwamba kipindi chako kile cha Bible Study ukipendacho kwa lugha ya Kiswahili kinachojia kwa sana makanisa Umoja kipo hewani. Naam, ni sehemu ya pili ya nini cha kufanya wakati hujui la kufanya. Reverend Dr. Mwakasisi yupo tayari ataingia, lakini kumbuka basi wiki jana alikuwa amekazia katika Isaya 1:53 na akafungua vitabu vingine zaidi ya 9 kuviweka sawa katika hivyo, na akasisitiza amesema akadokeza kwamba zipo kanuni 7 ambazo tukao uzijue ili uweze kujua nini cha kufanya. Alitamka mawili katika hizo 7, alisema kwamba tambua kwamba kuna Mungu, na vile vile akasema kwamba unyenyekevu mbele za Mungu kama sehemu ya kanuni ya pili. Kwa siku ya leo basi ataingia katika kanuni hizo zilizobakia na vile vitabu vilivyobakia, na of course ataanza kutoa summary kidogo tu ya pale ambapo alikuwa ameishia kwa manufaa ya wale ambao hawakupata nafasi ya kuingia wiki jana, ili tuweze kwa pamoja. Na ni mwalimu ambaye anafundisha Bible study wa kutumia Biblia. Kwa hiyo kuwa tayari kwa Biblia yako, kalamu na karatasi, uweze kunukuu na uweze kwenda naye sambamba katika yale ambayo Mungu ameweza kumwandaa aweze kutufundisha. Ataingia hivi sasa na atafungua kwanza kwa sala, and then ataingia kutoa summary kidogo palipoishia, and then tutoka katika sehemu ya pili ya nini cha kufanya wakati hujui la kufanya. Reverend Dr. Frank Mwakasisi, tunakushukuru sana kuweza kuwa pamoja nasi. Karibu tuendelee.
Amen, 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 amen. Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen. Bwana, nashukuru sana kwa introduction ya mtumishi wa Mungu Jerry Mkony. Nachukua nafasi hii pia kushukuru kipekee kupewa nafasi ya kuhudumu kwenye jopo hii, kwenye platform hii. Ni neema ya Mungu tu wapendwa. We don't take for granted kukaribishwa, kwa sababu walimu ni wengi. Kwa hiyo pia hizo salamu maalum ziende kwa mchungaji Absalom Nasua na shemeji yangu mama mchungaji Esther Nasua, viongozi wa Umoja Church na uongozi wa dawati la Bible Study akiwemo shemeji yangu mpendwa Prisca Mshana na mdogo wangu kijana wetu Jerry Mkony ambaye Mungu kweli amemuinua kusimama katika hii huduma, na pia wengine akina Hilda na wengine wote. Kwa kweli Mungu awabariki. Huduma ikasimama muda mrefu this much, ujue ni viongozi, kwa sababu kila kitu, everything rise and fall on the leadership. Kwa hiyo uongozi wa hii dawati ni Mungu ametuachia neema kubwa sana. Kwa Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kichwa mama cha somo la leo ni ufanye nini wakati hujui la kufanya. Ndio kichwa mama, that's the main title, na ndio series ya vitabu. Kwa hiyo what to do when you don't know what to do. Lakini kila kitabu kina kichwa lengwa au theme Ya kama kwa hii ni how to overcome storms in your life, yani namna ya kujinasua na dhoruba unazopatikana nazo katika maisha yako. Unaona, kwa hiyo ndio inakuwa hiyo ndio inalengo. Kwa hapa sasa naongelea kanuni, alafu kitabu cha pili kinaongelea siri za ufalme wa Mungu, kitu yani namna gani ya kujinasua bila kupoteza without losing your mind, bila kupoteza akili yako au kuchanganyikiwa. You know, kwa hiyo tukirudi hapa kwenye hii volume kwanza, hizo ni kanuni ambazo zinakusaidia namna gani ya kujinasua unapokuwa unapitia dhoruba. Kwa hiyo kwa kweli pati ya kwanza nilitumia muda zaidi kuweka msingi, kwa sababu kufundisha mara nyingi unaweza mtu ukafundisha alafu ukarukaruka tu kama vile tunasema mvua inaita rasharasha. Unaweza kawaida, unajua kama rasharasha, hata kama una shamba umelima ndio inapatikana, kuna kamvua kama, lakini utakuta udongo haujapata maji ya kutosha kuweza ile mimea iweze kukua. Kwa hiyo unakuta muda fulani unapaka msingi mzuri unamsaidia mtu mahali pa kuanzia. Kwa hiyo ndio muda ambao nitumia sana kwenye pati ya kwanza Jumapili iliyopita, kiasi kuwa wengi tunapitia mapito lakini wala hatujui ni kitu gani. Yaani swala kubwa ni kuwa, je, mwenzangu unapita katika pito gani ambayo inakufikisha mahali ambapo hujui la kufanya? Lazima uweze kunani. Alafu pili sasa, ukishatambua hiyo, lazima ujaribu niliwasomea kidogo kuhusu dhoruba yangu, na ambayo sasa hiyo ukalijua hilo, na unapoendelea kuomba sasa ndio Mungu anakupa mzigo wa kuweza kumlilia Mungu ili aweze kunani. Na kumbuka, unapoomba sio kwa ndio Mungu anaenda kutenda, Mungu ameshatenda. Wapendwa, tunamuita ni Alpha ndio Omega. Yaani ndio sababu ukisoma hata maneno ya Yesu mwenyewe kwenye Marko 11 mstari wa 24 anasema ukiomba, kila wakati unapoomba lazima uamini kuwa umepokea. Je, mkononi? La hasha. Kwa wapi? Kwenye ulimwengu wa kiroho. Lazima uamini, kwa sababu kwa nini? Kwa sababu Mungu maana yake tayari ameshatenda. Kinachobaki ni pale tu wewe uweze kuona kwa macho yako. Kama ni ugonjwa upate uponyaji. Kama ni school fees mara kufanya nini? Kama vile niliwaambia mfano, kama kijana wangu alikuwa anadaiwa chuoni $15,000, deni inafutwa. Ndio hapo unajua Mungu amejibu. Kwa unakuta kuna nani? Sisi tunaishi, pia nilisema tunaishi kwenye mazingira ambayo yako control na time. Tunasema nyakati, miaka, miezi, wiki, masaa, dakika, sekunde, ndio tunaita the chronos hiyo. Lakini Mungu haiko limited na hiyo. Yeye ndio anaishi wote kwa Kairos. Kwa hiyo Kairos ndio mazingira ambapo Kairos ni pale ambapo mwanzo na mwisho vina overlap. Yaani mwanzo na mwisho vina overlap. Yaani ndio sababu unakuta majibu yanapotoka, unapoomba alafu majibu yanapotoka ni kuwa when the chronos zina align na Kairos, the Kairos moment, ndio tunaita hiyo Kairos moment, sasa muda wa Mungu, God's time. Ndio unakuta sasa unafichuliwa macho yako, matongotongo yanatoka, unaona Mungu anakushushia kitu, unacheka na kutabasamu. Lakini sio kuwa ndio Mungu ameingia jikoni kuupikia ubwabwa. Unapoomba mpendo, uendi kama vile nenda nyumbani kwa mamangu Bitisiri huko New Orleans na njaa, si niingie pale ndio aanze kunipikia pilau. Hapana, Mungu ameshatenda. Ila maombi ni siri kubwa ya kufanya wewe uweze kupokea kile ambacho Mungu tayari ameshakifanya kwenye ulimwengu wa kiroho. Ndio sababu anasema huna kwa sababu hujaomba. Kwa hiyo nilivyoanza kuelezea kama hiyo kitu cha kwanza ilikuwa ni ile kutambua kuna Mungu, inquire of the Lord. Lakini sasa hapo nikagusia unyenyekevu kidogo. Lakini sasa utakuta kutokana nani na mafundisho ya Juma iliyopita, mtumishi wa Mungu mmoja aliinuka na kuuliza maswali. Na ile swali akaliuliza, unajua wengi wanaweza kuwa usielewe, kwa sababu kawaida mtu ukiuliza swali hapo unaweza kulijibu mwenyewe au kutafakari zaidi. Sasa mtu anashinda tumeanzia wapi? Ndio sababu maybe wengi hawakuelewa, lakini mimi nimsikiza vizuri sana. Na nimeliombea hilo, nimempigia simu moja hapo ya viongozi wa dawati kwa bwana, ile swali imenifanya mimi nimlilie Mungu kitu gani, hata leo tufundishe kitu gani? Kwa sababu mara nyingi kama walimu unaweza kupanga leo unafundisha hiki, lakini je, is it ni kitu ambacho mimi nataka kufundisha au Mungu anataka watoto wake ndio akisikie? Kwa hiyo lakini mara nyingi utakuta Mungu anatusaidia sisi watumishi ni pale hata kama ni mchungaji Jumapili una nani, unaweza kuwa umeandaa ujumbe wako kupreach siku hiyo, lakini Mungu anaweza kwa jicho lao ukaona kitu, au unakuta from nowhere message ina twist kidogo, inabadilika kidogo, au yani kunakuwa na vitu Mungu anavitumia, lakini lazima uwe sensitive kwenye ulimwengu wa kiroho kuweza kujua Mungu anataka nini. It's not so much about what you want. Kwa kama mimi hapa ningekuwa ni swala tu nataka kutoa summary ya kitabu changu ili mnunue. Oh, hii ingeisha wiki iliyopita, wala sitaki kuongea mengi. Kwa nini waambie mambo mengi? Hey, nataka mkanunue kitabu. Lakini this is not about selling the book. Sio kitu ni watu kuwalisha. Na mara nyingi utakuta sasa baadaye ni kama mtu ameenda barbecue, lakini unafika hapo bwana, watu wameshakula nyama yote mpaka mfupa tu na ile sauce tu ya barbecue. Utatoka hapo unanukia harufu ya barbecue lakini hujala kitu. Sasa hiyo nayo inakuwa na shida. Sasa leo wapendwa, tunajaribu kuzama kidogo, kujaribu kujibu swali la mtumishi wa Mungu aliyeuliza swali the other day, kwa sababu hilo swali lilikuwa na maana, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tunakwama sisi waumini. Kwa sababu angalia, changia Mungu ameanzisha huduma. Kwa mtu yeyote ambaye ameanza kuattend tangia mwanzo, uko wapi kiroho? Bado uko pale pale? Something is very wrong. There's no way watumishi wote hao, topiki zote hizo, na bado unahemea tu kila siku, Alhamisi nipo, Alhamisi nipo, lakini kiroho umesimama pale pale. Hiyo ndio sawa. Hata nyumbani mtu eti anakuambia lete kucha, lete nywele, njoo kanisani. Ni mchungaji huyo, na kweli unakwenda kanisani, unajua kabisa hapo something is very wrong na uumini wako. Kwa hiyo wapendwa, inabidi tuzame kiroho ili kuweza kutafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo kwa kifupi tulikuwa tunakuta maandiko andiko mama la swala somo lote kama nilivyosema, ukitaka kujua namna kitu gani cha kufanya ni pale ambapo ukisoma maandiko kwenye kitabu cha pili Mambo ya Nyakati sura 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 30, pale ndio yani hapo kuna movie, yani kuna movie na kitabu changu chote kiko hapo tu. Sasa kwa kiko hapo ni upana wake tu, lakini hiyo ndio movie yenyewe iko hapo, unaiona kabisa mwanzo mpaka inakoishia. Kwa hiyo na wewe ukiona ukikwama mahali inabidi lazima una. Kwa unakuta kikubwa katika somo hili zima ni kulearn the secret of what to do when you don't know what to do. Jifunze siri kitu cha kufanya wakati hujui la kufanya. Hiyo ndio ukishajua, ukishakamata hapo wewe umeshaula. Unaona, kwa utakuta hata somo lenyewe inawasilisha kanuni 7 za msingi za ufalme wa Mungu ili kusaidia kuelewa ufunuo wa kutuliza, what we call a coming revelation, yani kwamba vita sio vya kwako bali ni vya Mungu. Lakini ili hiyo iwe ikamilike, hiyo nani, hizo kanuni za kusaidia wewe kushinda dhoruba katika maisha yako, ikiwa utamruhusu Mungu kupigana hiyo vita vyako. Ukitaka kupigana mwenyewe, haya kazi nayo. Sasa tulisema kanuni ya kwanza, inquire of the Lord. Sasa kutokana na swali, unakumbuka pale Roho wa Mungu alivyokuwa anamjibu akaleta kitu kwa wana, inabidi hapo uulize maswali 10. Au ni maswali kama ni kama wazungu wanasema reality check. Yaani hebu tufanye ukaguzi wa ukweli hasa katika masuala haya, ili kila mmoja jipime yuko wapi, kwa sababu mara nyingi utakuta mtu mwingine anasema hapana, hizo kanuni mimi hazinusu kwa sababu mpaka nifikie hatua gani kiroho. Mwenzangu, safari ya kiroho haina time limit kweti mpaka miaka mingapi. No, unaweza kuanza leo hivyo ukaibuka na Mungu akakuinua ukawa tayari ni askari mzuri kabisa na umesimama vizuri kiroho. Kwa hiyo hatuna time limit kwa tusubiriki ndio tufike. Ni kiu na njaa yako ya kutafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo utakuta tuangalie, hebu tufanye ukaguzi kiukweli wa kiroho, kwa sababu nikiuliza swali, lini mara ya mwisho umeongea na Mungu? Lini mara ya mwisho umeongea na Mungu? Sio ile kumletea list ndefu, Mungu nataka hiki nataka hiki katika huku kiomba. Hapana. Wakati gani wewe kweli umeongea na Mungu? Na je, unajua namna gani Mungu anaongea na wewe? Hivyo ni vigezo vikubwa sana. Kama hujajua hivyo, inabidi mtumishi wa Mungu yupo hapa, Pastor Nasua, hilo ni somo Mungu sana. How does God speak? Unamsikiaje Mungu? Hivyo ni vitu vigezo vizito ambavyo kila muumini wa Yesu ajue hivyo. Sasa na utakuta kikubwa kuna kuomba. Wengi tunajua kuomba, lakini tunakosa pati ya pili ambayo ni muhimu, na hiyo ni listening prayer. Yaani ukishamaliza kuomba mpendwa, lazima ukae umsikilize.
Naye aongee kwamba baba ni kama vile nani, kama unakumbuka yule mchungaji Eli, yule mtoto Samuel alivyokuwa Mungu anataka kuongea naye, lakini nadhani mchungaji anamuita, anakwenda, unasemaje? Alipokuwa na mara ya tatu akasema, bwana, hebu tulia, mwambie mfanyakazi wako bwana anakusikia, hebu ongea. Kwa hiyo maana yake bwana, sio mimi sikuiti, kuna mtu anakuita, wewe katulie. Kwa mara nyingi ukishamaliza, kama kwa karatasi na kalamu ili uandike, kwa sababu ili chochote, kwa sababu adui ata make sure anakuvuruga akili. Jaribu kukaa saa zima unasubiri Mungu aongee na wewe. Saa zima hiyo sawa, ungepata dola sawa, lakini mpendwa, kitu chochote ambacho kina kizuri kina thamani. Ukiamua wengi wanalia kupata mtoto, huyo mtoto kuna gharama. Lazima kuwe na gharama. Kuna gharama ya kutunza mtoto, kuna gharama ya kutunza mke, kutunza mume, kuna gharama ya uhusiano na Mungu. Kwa hiyo kitu chochote ambacho ni kizuri lazima ugharamie. Kwa hiyo unapotaka kumjua Yesu lazima ujue unakaa saa moja hilo at a time ili Mungu umsikie. Na adui atakuchafua, atakuletea viwazo vingi. Wewe andika kila kitu kinachokuja ambacho ni muhimu kiandike ili kisikusumbue, alafu omba ili kukipangua kisikurudie katika kukuchafua. Utakuta inaweza kupita hata mwezi mzima unakaa saa Mungu ajibu, lakini siku atakapoanza ndio umeula hivyo. Kwa hiyo cha kwanza sasa, tukianza katika maswali 10 nasema, je, unaamka asubuhi huku ukiwa na Mungu, yani unaamka na unavyoamka, do you have God in your mind? Yani hiyo ni vigezo vya kujua, au wewe ukiamka tu ni kutafuta pesa au ni vitu gani au mambo mengine yote, ni kitu gani? Je, unaamka na yani ndani ya akili zako unaweza kumfikiria Mungu? Hilo ni swala la kwanza. La pili ni kuwa unavyoanza siku, je, unaanza kuongea na Mungu through prayer na au kumsifu? You know, kwa sababu how do you start your day? You know, hiyo ni kitu muhimu. Alafu vile vile huwezi kusubiri kuongea na Mungu, iwe ni asubuhi, ni mchana, ni jioni, kule prayer au just talking ile, hey, Mungu nakupenda, Mungu asante. Yaani wewe Mungu ni wa ajabu kweli wewe. I love you Jesus. Yaani unaongea kama mwehu hivi. Unaona? Yaani huyu baba ukishamshiba unaanza kufanya vitu vingine pale wengine anakushangaa. Sasa hivi vyote ni vigezo. Je, umefika hapo mwenzangu? Au wewe huyo Mungu unakutana na mchungaji ndio akakwambia habari za Yesu? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. La nne, je, Mungu ni mwenzako na msiri wako? Eh? Mungu is he your companion and your confidant? Is that true kwako? Je, Mungu unamwamini with minute details of your life? Vitu vidogo vidogo vya maishani mwako, je, unamwamini Mungu katika yote? Au unamwomba Mungu mambo makubwa tu, yale madogo madogo na utayahandle mwenyewe? Je, unamsikiliza Mungu anachokisema? Na je, unaheshimu anachokisema kutokana anasema wapi kwenye maandiko yake? Hilo lazima ujiulize. Namba 6 hiyo. Namba 7 inasema je, siku inaweza kupita, yaani siku haipiti bila kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu kiasi gani unavyompenda. Unaona? Yaani lazima umfanye, siku haipiti bila kumshukuru Mungu. Hata kuamka ile corona imetufundisha hata ile pumzi tu namshukuru Mungu. Ndugu yangu, pumzi siku hizi ni ya ghali kweli. Kwa hiyo hata tunapoamka kila mtu akwambia vipi, how's your day? Kwamba bwana mimi as long as nikaamka napumua, hiyo siku kwangu is the best ever. Yeah, mengine yote haya si nipate nini, hizo ni bonus. Unaona? Kwa hiyo lazima una ujanja, lazima uwe na ile what you call a grateful heart, yani moyo uliojaa shukurani. Wewe ni kushukuru tu, Baba, asante kwa upendeleo. Kweli amekupendelea. Kwanza uko Marekani ndugu yangu. Ungekuwa Bongo wapi kwenye kona wapi huko ndugu yangu, kama sisi bila shule bila nini ungekuwa tunachunga ng'ombe tu. Sasa kwa hiyo Mungu Bwana ashukuriwe milele na milele. Kwa hiyo hiyo ndio namba 7. Namba 8, je, una njaa na kiu ya neno la Mungu? Hapa nasema ndio. Wengi wanajua matatizo watu sisi tumeokoka tuna majibu mengi ya ndio ndio, lakini siri ni kuwa proof is in the pudding, wazungu wanasema. Yaani je, kama una kiu na njaa ya neno, je, mara ya mwisho lini umeshika Biblia? Kwa naambia mnampa kila mtu challenge. Mpendwa, penda kuzama kwenye, anza siku kama wanapenda wapendwa sema anza siku na Bwana. Kwa hiyo anza siku kwa kumpa Mungu dakika 15. Anza dakika 15 tu. Wengi wanasema uko busy ni sawa, lakini kweli huna dakika 15 za Mungu. Kama huna 15 then hapo kazi nayo. Kumbe dakika 15 tu. Na anza kwa kuomba, kwa sababu Biblia huwezi kuielewa.
Biblia sio maandiko ya kasuku ambayo utasoma tu na kuelewa, hapana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio atakufunulia hiyo. Sasa wewe ni kuomba, tubu dhambi zako, muombe Roho Mtakatifu aingilie, ameni, mkaribishe Roho Mtakatifu, anza kusoma, okay, ili akueleweshe, ndio, alafu baadaye mshukuru, baadaye endelea na shughuli zako. Sasa kutokana na swala sio leo ukaa saa nzima, kesho hakuna mpaka wiki ijayo. Usihesabu zile 15, leo nitakaa saa 1 dakika 60, kwa hiyo ni 15 mara 4, kwa hiyo siku 4 hizo. Hapana, ni kila siku dakika 15. Utakaopitiliza pitiliza, lakini kwa ile consistency ndio ambayo inakufanya baadaye mwenyewe utaona mambo yako yanaweza kubadilika katika maisha yako, na unaona bwana, hizo 15 dakika chache unaongeza mwenyewe. Kwa hiyo swala 9, je, Mungu ndiye kipaumbele cha kwanza katika maisha yako? Is God your first priority? Unaona? Na jibu la hilo ni jepesi tu. Swala ni kuwa, je, Mungu ndio kipaumbele chako cha kwanza katika maisha yako? Sasa jibu ndio. Haya, lakini kuna kitego pale kinakutega. Kwa hiyo utajua kwa vipi? Ni balance ya muda wako. Je, kwa sababu kuna watu nasema fungu la kumi, fungu la kumi sio hela tu, fungu la kumi hata kwenye muda. Unaona? Na wengine wanasema eti fungu la kumi hamna, kama vile mtumishi wa Mungu ambaye ana ndege mbili, amefundisha hata amempa pesa, baadaye akagonga Roho Mtakatifu anaweza kubadilisha. Sasa nako unakokwenda ameenda akapitiliza. Cha maana ni kuwa, mpendo, unaposoma Biblia, chochote ambacho kimetenguliwa na Agano Jipya, hicho ndio kimetenguliwa. Ambacho hakijatenguliwa na Agano Jipya bado ni sahihi. Kwa hiyo Yesu hakuja kusema Agano la Kale limekufa. Hapana, Agano la Kale bado lipo, ila kuna mengine ambayo Agano Jipya inatengua. Sasa ambacho hakijatenguliwa, usikimbie na kusema oh, kwenye Agano Jipya hakuna, kwa hiyo hicho kipo, kitu hakipo, umeshapotea hapo. Haya, sasa kwa hiyo swala ni kwa ukiangalia muda wako, ukiangalia talent yako, kwamba kutokana na Mungu amekupa karama gani, kama wewe ni mwimbaji, wewe ni nani, je, unatumia kwenye kujenga ufalme wa mbinguni? Vile vile mfuko, pochi yako, fungu la kumi na sadaka, je, Mungu unamtolea au kila kitu ni excuse tu? Kwa hiyo ni swali ambalo kila mmoja anajibu hapa. Hatuko hapa kuulizana ili mtu ajibu, lakini mimi hapa najaribu kwa sababu hivi vitu 10 hivi vikakaa vizuri, we vipi mwenzangu? Yaani haya mambo mengi itakuwa right. Kwa hiyo namba 10 inasema your lifestyle. Je, mtindo wako wa maisha ni kielelezo cha asili na tabia ya Mungu? Is your lifestyle a reflection of God's nature and character? Kwa hiyo ndio kitu kingine, swali lingine, mtindo wako wa maisha, lifestyle, je, ni kielelezo cha asili na tabia ya Mungu? Kwa hiyo ni vitu ambavyo inabidi wapendwa tujiulize, na uzuri safari ya wokovu ni ndefu na inabidi kila mmoja. Kwa hiyo ikiwa Yesu kweli ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, utatamani kwa dhati kumfuata. Ni kwa kumfuata tu ndipo tunahakikishiwa kwamba maisha yetu ya Kristo yatakuwa na matunda na maisha ya ushindi. Ni kwa kumfuata tu ndipo tunahakikishiwa kwamba maisha yetu ya Kristo yatakuwa na matunda na maisha ya ushindi. Alafu pia sasa ukifuatia hiyo kanuni ya kwanza utakuta sasa unapokuwa na maisha kwa mfano kama hayo maswali 10 hayo umeweka tiki, unakuta unapokumbwa na nini kuenda kama vile mfalme Josephat kwenda kumuuliza Mungu, inakuwa kitu natural, wala ugombani nacho wala ukaa ufikirii. Humwiti mjomba, mjomba wangu kuna kishangaza, unaanza na Mungu. Na ndio unakuta sasa kwa unapomuomba unaweza kumuomba Mungu na unasema Mungu, sio Mungu ulinitendea hiki na hiki na hiki, haiwezekani leo iwe hivi. Na unakuta na Mungu asipokujibu unaweza kuwa kama Habakuku. Habakuku, ukisoma kitabu cha Habakuku kinatufundisha mambo mengi sana. Soma sura ya kwanza. Sura ya kwanza ni kuwa yeye analalamika tu. Analalamika tu, kuna uonevu, kuna sheria haijakaa vizuri, mambo mengi. Si hapa tuna muda. Lakini kesi ya Habakuku ni pale kuna kipindi mpendo kuna kuomba. Lakini mtu Mungu asipojibu, then inabidi tubadilishe kuomba. Tuombe, yaani unamuuliza Mungu, kwa nini hujajibu ombi langu? Kwa nini hujajibu ombi langu? Unakuwa na haki ya kumuuliza babako kwa nini hajajibu, kwa sababu ndio hiyo sasa. Ukisoma hata Habakuku sura ya pili sasa ndio hapo sasa Habakuku baada ya kulalamika huko, kuomba huko, sura ya kwanza ndio anakuja kupata akili ya kufanya ya kusema Mungu mbona hujajibu? Ndio hapo Habakuku kusoma sura ya pili mstari wa kwanza semaje? Mimi nitasimama katika zamu yangu mpaka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakayoniambia, na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Naona mlalamishaji alikuwa analalamika huyu mtumishi wa Mungu, na ndio mstari wa pili unaanza kusema Bwana akajibu akasema. Haya, utaendelea kusoma, lakini ninachokuambia ni kuwa alipokuwa analalamika tu kwa kuomba, Mungu akujibu. Alipomuuliza kwa nini hujajibu, Mungu akajibu. Kwa hiyo kutumia kanuni ya kwanza ikikaa vizuri, unakuwa tena na ule ujasiri wa Roho Mtakatifu kumuuliza Mungu, Mungu mbona hujajibu baba? Hey, mwanako niko hapa bwana, wewe vipi bwana? Wewe ndio wangu bwana. Lakini sioni jibu. Kwa hiyo unakuwa na ile ujasiri wa Roho Mtakatifu kama vile mtumishi wa Mungu Habakuku alivyofanya na sura ya pili. Ukisoma sura ya pili na hekima sana ya kitabu cha Habakuku. Ya, lakini hiyo ni somo tofauti. Sasa tulisema pia ile kanuni ya pili ni ile humble yourself before God, yani nyenyekea mbele za Bwana. Na ndio tukasoma hapo Mambo Nyakati sura 20, ukisoma mstari wa 3 mpaka wa 4, anaposema Yehoshafat akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Kwa hiyo Yuda akakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Kwa hiyo unaona hapo unyenyekevu unaonekana hapo. Hiyo ni kitabu, ni kama nilivyosema, ni Mambo Nyakati kitabu cha pili sura ya 20 mstari wa 3 mpaka wa 4 ndio unaongelea masuala yale ya unyenyekevu. Lakini sasa utakuta huyu Jehoshaphat alitoa oda ya kufanya kufunga na kuomba kwa kila mtu kwenye komiti yao nani. Kwa hiyo utakuta hapo sasa inatupa picha, na utakuta sasa katika ukisoma sasa sura mstari wa 9, hiyo sura 20 mstari wa 9, ndio hapo sasa huyo Yehoshaphat anamkumbusha Mungu, anasema ndio hapo aliomba, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika maisha yetu, nawe utasikia na kuokoa. Kwa unakuta hii sala ni muhimu kwa Mungu tu, bali ilikuwa ni jibu kwa mwaliko. Yaani ni kama vile Mungu ameshakualika mpendo. Tumezoea wengi kama hivi. Mimi nilikuwa naongea na rafiki yangu, ndugu yangu, kijana wangu Jerry, kwa bwana huko Florida bwana, vipi huko huko Disney vipi bwana? Sasa kwa mfano akaniambia next time you come to the Florida, wewe njoo bwana na tiketi yako hapo. Akasema oh good. Kwa hiyo inapofika siku niko kule lazima nigonge hodi bwana, ushaniahidi. Kwa hiyo unakuta beloved, this God that says, na Mungu anasemaje, next time there is a war raging against your life, give me a call. Wape na soma Zaburi 50 mstari 15. Mungu huyo akwamba ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Mpendwa, hayo majibu yote, baraka zote Mungu anatenda ili tumtukuze. Soma John 14 kuanzia mstari 13 mpaka 14. Anasema omba lolote kwa jina langu nitafanya ili Baba aweze kupata sifa. Kwa hiyo it's about sifa kwa Baba. That's why wewe ukawa mtumishi wa Mungu, kama mtu kazi yako ni kutafuta uso wa Mungu na kazi yako ni kumtukuza, ataendelea kujionyesha Mungu kama kusifiwa. Na sababu mambo mengi kama hapa anasema ukaniita siku ya mateso nitakuokoa na wewe utafanya nini? Utanitukuza. Hiyo ndio Zaburi 50 mstari 15. Kwa hiyo yote hii ni pale hata wao walipokuwa wanamkumbusha kusema bwana, sisi kwa hii nyumba yako hapa na wewe uwepo wako uko hapa, sema tutakimbilia tukuite ili kuweza kunani. Kwa hiyo mpendwa, unapofika mahali kuonyesha unyenyekevu mbele za Bwana, unaleta ushindi wa ajabu sana. Kwa sasa unaona, kwa hiyo unaomba Mungu ni ishara mojawapo ya kuwa unapoomba Mungu unafunga na kuomba ni ishara ya kuweza kufanya kusubmit kwa Mungu. Ukisoma wengi tunaifahamu hiyo kitabu cha pili cha kitabu cha nini, Mambo ya Nyakati sura ya 7 mstari wa 14. Wengi tunaposema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Wengi tunajua sana maandiko, lakini wapendwa, tusikamate hapo tu, kwa sababu swali ni kuwa ndio hapo sasa unaposoma Biblia lazima uwe na upana, kwa sababu kwa nini? Kama mfano mtu una dhoruba, unapokuwa kwenye dhoruba, unapitia mapito magumu, unakuta kwa nini unyenyekevu unakuwa kitu muhimu? Kwa sababu huo ujumbe wa kwenye Nyakati kitabu cha pili sura ya 7 mstari wa 14 unaosema ikiwa watu wangu, hapo ni unyenyekevu. Wanasema kama mtanyenyekea. Lakini kwa nini unanyenyekea? Sasa ukitaka kuelewa kwa nini unanyenyekea, unakuta mara nyingi kunakuwa na sababu. Na ukitaka kuelewa kwenye andiko hilo, soma ile mstari kabla yake, mstari wa 13. Mstari wa 13 unasemaje? Nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Kwa hiyo unakuta hapo kuna nini? Kuna shida ambayo iko mbele yako, kuna dhoruba katika maisha yako. Sasa hiyo peke yake is enough kukulazimisha wewe kumwomba Mungu na kuwa na unyenyekevu mbele yake. Na utakuta alafu ningependa baada ya kukamata hilo mstari wa 14 tu, wewe soma mstari wa 13 na mstari wa 15. Hii mistari miwili itakufungua hata ujue ni kitu gani. Mstari wa 13 ni unaita preamble, yani ndio kama utangulizi wa shida yako na kwa nini uweze kuomba unyenyekevu mbele za Bwana. Lakini mstari wa 15 unakupa ahadi. Kwa ukinyenyekea, wenyewe Mungu Bwana ni wa ajabu sana. Anatupa kabisa, ukifanya hivi utafanya hivi. Yaani ni kama vile mtoto mdogo, kama baba hivi. Mwanangu, wewe fanya hivi, ukifanya nitakupa shilingi, nitakupa. Yaani ni kama vile kwa hiyo hata kwa Mungu ni hivyo hivyo, ni baba yetu. Anatuambia kabisa. Ukisoma mstari wa 15 anasemaje? Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Kwa hiyo unakuta unyenyekevu ni kitu muhimu sana, mpaka unaponyenyekea macho ya Mungu yanafumbuka na masikio yake yanasikia. Kwa sababu kumbuka kuna kipindi ambapo Mungu kama vile Mithali 28 mstari wa 9 nafikiri inapotukumbusha kuwa sio kila anayeomba Mungu anamsikiliza. Sio kila anayeomba. Kuna wengine unapoomba maombi yako nini? Ni chukizo mbele za Mungu. Kwa nini? Ni chukizo. Lakini ukisoma Zaburi 141 mstari wa 2, wengine akiomba maombi yao ni manukato. Aha, tofauti nini? Kwa hiyo kumbuka umuhimu wa kunyenyekeza, na Mungu anatuambia kabisa kwenye mstari wa 15 kuwa macho yake yatafumbuka na masikio yake yatasikiliza maombi yako na kuweza kukujibu. Sasa tukiangalia, tumesoma zile maswali 10 yale, na sasa tunaongelea mambo unyenyekevu. Nilikuta kuna kitu ambacho kama ile swali aliyouliza mtumishi wa Mungu ile siku nyingine, bado nahangaika, lakini nitafikaje hapo? Unahangaika, yani una hamu ya kutafuta uso wa Mungu, lakini utafikaje hapo? Ndio utakuta sasa ili kitu hivi vitu vifanikiwe katika maisha yako, katika safari yako ya wokovu, kuna kitu cha uamsho. Uamsho ni kuona uwepo wa Mungu, yani uamsho wa kiroho, what you call revival. Unaona, kwa unakuta revival inaita kitu tofauti kabisa ndani ya maisha yako ya kiroho. Hata kama ulikuwa unaelekea huku unakuta 180 degree turn. Unaona, kwa hiyo unakuta uamsho ni kuona uwepo wa Mungu na nguvu kwa njia isiyo ya kawaida. Tunasema in a supernatural way. Harakati ya ajabu ya Roho ya Mungu ndani ya mioyo yetu ambayo hutoa matokeo ya ajabu. Yaani utakuta extraordinary movement of God's Spirit in your hearts ambayo ina produce extraordinary results. You know, kwa unakuta unapopata uamsho wa kiroho ndio hicho kitu ambacho ni kukulilia Mungu aweze kurevive your heart. Kumbuka hata kilio cha mtumishi wa Mungu Mfalme Daudi baada ya kukamata mke wa mtu, anasema Mungu anaomba moyo wake uwe cleaned. Kwa hiyo tumesoma Zaburi ya 51 pale. Pale mstari wa 8 anapoomba Mungu aweze kufanya nini? Aweze ku clean his heart. Kwa hiyo ili kuondokana na ujinga ujinga. Kwa hiyo hiyo revival ndio hiyo inatusaidia. Sasa tunapokuwa na uamsho hurejesha upendo wa kwanza katika mioyo yetu, first love na Mungu, kwa Mungu na kwa neno lake na kwa mwanae. Unakuta yani ule uamsho ndio kitu muhimu. Kwa hiyo yani ukitaka uweze kumnyenyekea Mungu, huwezi kumnyenyekea Mungu kama ndani yako hakuna uamsho wa kiroho. Inakuwa ile tu basi upo kama mpendwa tu sawa, lakini haya mambo sio mpendwa mitambo naongea kama mzaa. Hii ni real business. Kwa hiyo tunapokuwa na uamsho unakuta ile first love na Mungu inarudi. First love na Mungu, first love na neno lake, na first love na mtoto wake. Kwa hiyo whenever we have revival, ina build desire of God's word. Kwa hiyo tunapokuwa na uamsho hujenga hamu ya neno la Mungu. Unakuta Wengi wetu tumepoteza shauku yetu, we lost our passion. Kwa hiyo imekuwa ni juu ya dini, it's about religion. Yesu Kristo hakufa kwa ajili ya dini, alikufa ili mimi na wewe tuwe na uhusiano na Mungu na kupata msamaha wa dhambi na kupata amani na mbinguni iwe ndio nyumbani kwetu. Unaona, hakufa ili kule juu ya dini hata siku moja. Kwa hiyo utakuta, lakini utakuta kwa nini watu wengi wana confuse huo unyenyekevu. Pengine sababu moja ya waumini wengi kukwepa wazo hili la unyenyekevu ni kwa sababu wengi wanadhani hii ni upotofu, kwamba unyenyekevu unamaanisha itabidi utembee kwa huzuni, ukiangalia chini kila wakati, kama usitabasamu. Hiyo sio kweli. Kwa kweli unyenyekevu huleta hisia ya kina ya furaha na amani katika maisha yako. Unyenyekevu ni mtazamo halisi wa maisha yako, ukijua wewe ni nani. Unaweza kujua kumbe wewe ni nani na Mungu ni nani, kwa sababu ule unyenyekevu unakutengua wewe, unamwona Mungu huyo hapo na wewe uko hapa, na jinsi ambavyo wewe ni tegemezi. Bila wewe Mungu you are nothing. Ndio power ya unyenyekevu. Lakini if you are full of yourself na ka pride kako kamekaa hapo, basi wewe ni wewe tu, Mungu amekaa pembeni huko. Unaona, kwa unakuta katika uchumi wa Mungu, we call God's economy, the way up is down. Kwa katika uchumi wa Mungu njia ya juu iko chini. Wewe na mimi hatutawahi hata siku moja kukutana na Mungu katika uamsho hadi tunapokutana na Mungu kwanza kwa unyenyekevu. Kumbuka mzee, kumbuka mpendwa, ukisimama mbingu iko mbali, hata ukinyosha mkono yani iko mbali sana. Wewe Yesu. Yani mbingu huku umepiga magoti umemkamata. Kwa hiyo unakuta kwenda juu unabidi uanzie kwenda chini. That's what we call God economy. Yeah, kwa hiyo ukipiga magoti mbingu unazikamata. Na hiyo ukasimama unatia mtoto wa mjini unaonyesha mkono, mbingu iko mbali. Kwa hiyo mpendwa, in God's economy the way up is down. Unasikia? Kwa unakuta ile brokenness na humility ndio kitu muhimu. Sasa hapa ngoja kutoa nondo tatu namna ya kuwa mnyenyekevu kwa Bwana. Unaona, hivi ni vitu ambavyo ina vitu kwa sababu hii eneo ni muhimu. Tutaruka, lakini ningepe Mungu amesema ngoja ni jaribu kutoa nondo chache hapa za kusaidia namna ya kuwa mnyenyekevu mbele za Bwana. Kwa hiyo ili kunyenyekesha moyo wako, anza kwanza na neno la Mungu. Mungu anatumia neno la Mungu, neno lake kama nyundo ya kukuvunja, lakini pia neno la Mungu linatumika kama dawa ya kukuponya na kuleta uponyaji ndani yako, uponyaji wa maisha yako na mahusiano yako. Neno la Mungu. Neno la Mungu linatumika kama nuru katika maisha yako ili kuonyesha njia ya unayopaswa kwenda. Ni neno la Mungu linalokuambia jinsi unavyopaswa kuishi na jinsi unavyopaswa kukabiliana na hizo dhoruba za maisha yako, hiyo migogoro hiyo. Neno la Mungu hilo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Mungu anatumia ni neno la Mungu. Na ukisoma pia unaona kile ambacho neno la Mungu hufanya katika moyo wa binadamu katika Zaburi 19 mstari wa 7. Unasemaje? Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Unaona? Kwa hiyo kubadili maana yake ni kubadili tabia na umbo kitu, ili Mungu aweze kubadilisha mioyo yetu kutoka kwa ule uliojaa kiburi na kujiona kuwa moyo mpole uliotubu. Kwa hiyo unakuta wapendwa, neno la Mungu hilo ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo tukakacha neno la Mungu tumeshanoa hapo. Hatuwezi kufika mbali. Pili, Mungu hutumia mazingara kukunyenyekesha kwa kufichua udhaifu wako na hitaji lako kwake. Anatumia nini? Mazingara. Anatumia nini? Mazingara. Ndio haya mapito hayo, ndio hizo dhoruba hizo. Usikimbie dhoruba ndugu yangu. Hiyo dhoruba imekuja kwa ajili ya kukuponda ponda. Ndio sababu tulisema hata wiki iliyopita kwa kusema hiyo Warumi 12:12, unapoona kadhoruba furahia. Ingawa sio rahisi kufurahi, lakini Mungu anasema furahia. Kwa hiyo Mungu anatumia nini? Anatumia mazingira, mapito yako kunyenyekesha na kufichua udhaifu wako na hitaji lako kwake. Ikiwa wewe ni mtu wa kiburi, Mungu anatumia hali ya maisha yako kukufikisha mwisho wako. If you are full of yourself, fikiria kisa cha mwana mpotevu aliyekuwa amejishiba mwenyewe. Mungu alitumia mazingira kumleta kwenye mwisho wake mwenyewe. Yule ambaye ukisoma Luka 15 pale mstari 17 19, yule kijana alikuwa na kiburi, akaenda kwa babake kutaka mali yake na nini, aende wapi huko, lakini yale mazingira akarudi na mkia kati ya matako, anarudi nyumbani, mambo yamemzidi. Kwa hiyo Mungu anatumia hivyo. Mkumbuke Petro. Petro yeye alidhani yuko strong in himself, yeye ni mtu ambaye amejishibisha mwenyewe. Lakini na mara nyingi utakuta Siku zote alikuwa na nguvu, mara nyingi alijaribu kuthibitisha upendo wake na kujitoa kwa Yesu, lakini hakuwa akitegemea neema ya Mungu. Badala yake aliamini kwamba angeweza kufanya hivyo peke yake. Sasa tazama alichofanya Yesu, alichofanya. Hivyo Yesu alimwacha Petro amkane, ambayo ndiyo hali iliyomnyenyekesha. Kwa kweli Mungu anatufundisha unyenyekevu kupitia mifano kama hii, mazingira yetu tunayopitia. Anaachilia vitu fulani hivi viweze kutu. Alafu ya tatu ni Mungu pia anatumia kutunyenyekea pia kutumia mwili wa Kristo, Wakristo wenzetu. Ndugu na dada zetu katika Kristo wataona hitaji ndani yako, watasema ukweli kwa upendo. Ukishapata zana hizi utapata maono mapya ya Mungu kwa kuzama katika neno lake, na atajidhihirisha katika maisha yako zaidi na zaidi unapo. Kwenye hii swala tatu, so Mungu anatumia nini? Anatumia Wakristo wenzako, lakini tazama, yaani mpendo, ninachokuomba sana, naomba unisikilize hilo. Yaani mtu yeyote akaja kwako kwa upendo kama unavyosema, akakwambia mwenzangu, mchungaji au mwenzangu, iwe ni mdogo kuliko wewe, mkubwa kuliko wewe, doesn't matter, akakupa kitu ambacho aidha Mungu amempa au yeye ni katika maisha yake ameona. Sasa anakunani Bwana, msikilize. Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo vina inakuwa ni muhimu kuweza kuelewa. Sasa kanuni ya tatu ni ile total surrender, ambapo ni kujitoa kabisa kwa Mungu au kujitoa kwenye kitabu Mambo ya Nyakati sura 20 mstari wa 10 mpaka 12. Na sasa tazama, wana Amoni na Moabu na wa mlima ya Seiri ambao hawakuacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakageuka mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka miliki yako ulioturithisha. E Mungu wetu, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Kwa hiyo unakuta hapa ni mstari wa 12 ndio muhimu. Vitu vitatu hapo. Cha kwanza, kwa acknowledge tatizo. Wengi utakuta uweze hata ukajua tatizo nini. Hapa anaona kweli hilo jeshi, yeye ni mfalme Jehoshaphat, ameona jeshi ni kubwa, hawezi akalivamia, hawezi kufanya chochote. Na cha pili anasema hajui la kufanya. Lakini cha tatu anasema macho yetu yanatazama kwako, ndio prayer hiyo. Kwa hiyo unakuta mfalme Jehoshaphat alielewa kwamba nanga yao katika hali yenye dhoruba kama ile waliokabili inapatikana kwa Mungu peke yake. Je, mwenzangu, unapata shida, unafika mahali una acknowledge tatizo na kweli kufika mahali bwana, sijui la kufanya, Mungu niongoze. Kwa unakuta hiyo ndio kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha ya kiroho. Kwa hiyo wapendwa, hatupaswi kusubiri hadi tunaposhindwa ndio tujisalimishe. Kama Wakristo tunajisalimisha kwa Mungu kila siku katika kila hali, hata tunapohisi kwamba tuna mamlaka kama we in control, lakini tunaweza tukashughulikia shida zetu, lakini lazima tuseme si mapenzi yangu bali yako yatendeke, kama vile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 10 unaposema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Yeah. Kwa wapendwa, haya ni mambo ambayo ni muhimu sana kuhusu mambo ya kiroho. Na je, ukiangalia, ukianza kupata undani kama huu, ndio nakupa mtazamo mpya wa kujua namna ya kujitia wakifu mbele za Bwana. Kwa hiyo unakuta huu ni ufafanuzi kamili wa maisha ya Kristo. Hakika wakati mzuri wa kujisalimisha ni wakati wa kawaida, wakati huna haja yoyote. Yesu daima alijisalimisha kwa mapenzi ya babake, ingawa yeye alikuwa 100% Mungu na 100% binadamu. Kujisalimisha ni aina bora ya ibada inamtukuza Mungu na kumpa nafasi yake inayostahili katika maisha yake. Kwa hiyo je, nikakuuliza swali, je, unaweza kusema unaishi maisha ya kujisalimisha? Ndio hiyo kitu ambacho kina. Alafu pili ni kuwa surrender always goes much, much deeper. Kwa hiyo the truth ni kuwa ukweli kwamba unaweza ukafunga, ukatubu na kuomba, lakini hakuna hata moja kati ya hizo ambayo inayojisalimisha. Kwa kizungu anasemaje? The truth is that you can fast, you can repent, you can pray, but none of those is surrender. Surrender goes much, much, much deeper. Kujisalimisha kuna kwenda zaidi, unachimba zaidi. Unapojisalimisha unaacha mawazo yako, moyo wako, mali yako, familia yako na njia zako, na kumlenga Mungu peke yake.
Mungu peke yake. Kwa kweli kusudi la Mungu kwako kupitia kitendo cha kujisalimisha ni kufananisha wewe nani na Mungu. Na ndio kama vile maandiko yanavyotuongoza kwenye Warumi 8 mstari wa 29. Kwa hiyo utakuta mpendwa, kutokana na kujisalimisha kwake Mfalme Daudi, ndio sasa mstari wa 15 Mungu sasa anatoa majibu kusema bwana, hii vita sio vya kwako, hii vita ni ya kwangu. Unaona, sasa hiyo nao ni kanuni tofauti. Lakini kwa leo wapendwa, kutokana na muda tulio nao ndio huo. Kwa hiyo unakuta kwa kanuni ya kwanza ni ku inquire of the Lord, ya pili unyenyekevu kwa Bwana, ya tatu kujitoa wakfu, ya nne ni ile unajua mara nyingi unapopitia mapito ni kama vile Mungu ameshakusahau, umekuwa forsaken. Ni ku overcome your ni usione kama Mungu ndio tena ajali amekuacha, no. Alafu pili ndio hiyo, Mungu ndio Bwana wa majeshi, yeye ndiye anakupigania vita. Okay, kwa hiyo sasa pamoja na yeye kupigania vita, kanuni ya sita inahusu mambo ya what you call the principle of divine participation. Yani pamoja na kuweza kumbuka pale Paulo mzee ile mfalme anasemaje, macho yangu kwako. Manake ndio Mungu ndio atakupigania, lakini sio kwa ndio ukae kwenye kochi umeshika pint yako ya juice na mapopcorn na kwa Mungu hebu kapigania uniletee jibu. Hapana, ndio anahitaji na wewe uparticipate katika hiyo, kama vile alivyoambiwa na Israeli uende sehemu kuliko maadui na kutanguliza wale waimbaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naye ni swala, yani kila kipengele kina undani wake. Alafu ya mwisho kanuni ya saba ndio hizo praise na worship. Lakini sema leo Mungu amesema nisimamie hapa tu kwenye unyenyekevu na hivyo ndio vinatusaidia sana. Hata mengine yote haya yanakuja kwa sababu hizo mbili zimekaa vizuri, lakini hii zingine nazo zina upana wake, lakini kutokana na muda nilionao leo ni kwamba niishi hapa na nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu mwenyewe hata kama atatupa nafasi nyingine mbele ya safari sawa, lakini kwa hiyo hayo ndio machache kwa leo. Mungu awabariki sana. Mungu nasema asante kwa siku ya leo, asante kwa kutupa nafasi hii. Mungu pewe sifa na utukufu. Asante kwa wanao wote ambao Mungu umefungua mioyo yao na kwa kwenye kipindi ili waweze e Bwana kuweza kukusikia wewe ambaye ndio pekee ndio kimbilio letu e Bwana. Hebu gusa mioyo yao Baba, wawe na kiu, wawe na njaa ya kutafuta neno lako e Bwana. Baba nasema asante na Mungu endelea kuibariki huduma hii Bwana kwa jinsi ambavyo imeendelea kwa muda mrefu kuleta neno watumishi mbalimbali kuweza kufungua mioyo watoto wako e Bwana. Lakini naomba na hao ambao ni wasikilizaji e Bwana, fungua mioyo yao kuifanyia kazi hao mafundisho ili Mungu aweze kupiga hatua ya kiroho e Bwana, baada ya kubaki pale pale ni swala kuja kusikiliza they do nothing about it, oh God. Mungu nasema asante, na mbariki viongozi wote wa kanisa ambao wanashirikia hii huduma ili Mungu mwenyewe usimame na uendelee kuangaza nuru yako to the corners ya hii dunia, ili yeyote anayesikiliza hivyo vipindi either through recording au kuattend live aweze kubarikiwa. Sema asante Bwana Yesu kwa machache, naomba na kushukuru nikisema amen and amen.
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 Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Frank Mwakasisi akitufundisha katika sehemu ya pili ya kipindi hiki choanza wiki jana, kile cha nini cha kufanya wakati hujui la kufanya. Tunamshukuru Mungu katika hilo, akizungumza live kutoka pale Chicago, Illinois. Nasikia niko mji tofauti, lakini najua iko Illinois. Nashukuru sana katika hicho, naamini kabisa kwamba tumebarikiwa vizuri sana, tumeweza kujifunza vizuri sana, na kama ambavyo huwa tunatamani kwamba hatujatoka vile ambavyo tumeingia. Mungu akubariki wewe pamoja na huduma yako pale ulipo.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Naam, kama kawaida ya kipindi hiki cha Bible Study ni kipindi pekee ambacho unapata nafasi ya kusikiliza, kujifunza, kufungua Biblia, kuandika notes zako, lakini tunafahamu kama ni mtu ambaye una pay attention, lazima kuna swali, lazima kuna muwashawasha, lazima kuna kitu ambacho kimewasha taa katika kichwa chako ukasema kwamba hiki nilikuwa nakifikiria tofauti, nafurahi kwamba nimekisikia kwa namna hii.
Ni wakati wa maswali na majibu, ni wakati wa kuchangia yale ambayo umeweza kuyasikia. Simu yako kwa hivi sasa ipo katika mute, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu itakutoa katika mute. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo. Swali lako tunaamini unaweza kuliuliza vizuri kabisa ndani ya dakika 3. Anayejibu ama kuchangia atapata dakika ziada, ataweza kufanya hivyo kwa dakika 4. Karibuni. Kama unazungumza na sija ku acknowledge, inawezekana bado upo katika mute. Angalia simu yako tena, bonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6. Fanya hivyo mara moja tu, itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo, then utakuwa hewani. Karibu. Karibu, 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 tuendelee.
Na mute hiyo inasumbua.
Yep, inawezekana. Kumbuka wapendwa, hapo utabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu, star 6. Utakuwa hewani. Kumbuka si lazima swali, hata changizo katika yale ambayo umeweza kuyasikia. Umefanya vizuri dadangu Asnati na kuona umeblink. Karibu. Umerudi tena kwenye mute, nafikiri bonyeza twice. There you go. Uko live.
Bwana asifiwe. Nilikuwa na mimi nafanya testing testing 1 2 3.
There you go. Asante sana, asante sana. Yep. Naam, karibu tuendelee. Mtumishi alikuwa anataka ku make sure labda simu yake imenasa, kwa sababu inaonekana haijanasa, basi na imani kabisa kwamba wote tupo sawa. Karibu tuendelee hapo.
Bwana asifiwe. Mimi ni
Amen, amen, amen. Karibu.
asante. Mimi ni Asinati, nilikuwa nina swali. Nimemsikiliza recording ya wiki iliyopita na leo nimemsikiliza. Kwa hiyo kama sijui cha kufanya nifanyeje? Yaani maana unajua nifanyeje yani kama sijui cha kufanya nifanyeje?
Amen.
In
Tumerudi katika main content pale, eh? Endelea.
one sentence, Mchungaji Mwakasisi.
Yep. Karibu Reverend Doctor. Kanuni 7 zimetisha. Hebu tutafutie sentensi. Nini tufanye?
Kikubwa ambacho inabidi ufanye, kama unasema sentence, bahati mbaya kwa sentence moja, lakini nitakupanulia kidogo tu. Okay, cha maana ni kitu gani ufanye ili kukete ile environment ya kutafuta uso wa Mungu? Ndio kitu, that's the main issue. Tafuta uso wa Mungu, kwa sababu ndio pekee amani yake itashuka hapo, utakuta ile anxiety na nini vyote unaweza kuvihandle. Sasa utatafutaje uso wa Mungu? Ndio hapo nakuja sasa, wewe mwenyewe umekaa kaa vipi na huyo Mungu? Ndio sababu nimeuliza maswali 10 yale. Je, yale maswali 10, can you check in? Unaona? Sasa kama wewe mwenyewe uhusiano na Mungu haupo, inakuwa ngumu kutafuta uso wake unapokuwa na shida. Kwa hiyo ndio unapo inquire of the Lord, ndio kanuni ya kwanza hiyo, ambayo unakumbuka maisha yako yote, yani unapotembea na Mungu amekutendea nini katika maisha yako. Kuna miujiza yote, hata midogo tu. Sasa hiyo ndio pekee, hiyo reflection ya vitu kama hivyo ndio vinaweza kukupa ile hamasa na ile confidence kwa huyu Mungu aniache. Pamoja kwa napita na neno la Mungu likikaa vizuri, unajua kumbe ni mapito tu, ni kama, lakini something good will come out of it. Hiyo ni kama dhoruba inakuja na kuondoka, haikai forever. Kwa hiyo ndio sasa, na vile vile ndio mambo ya kama ukishamkumbuka Mungu wako hapo, ndio nakuja sasa kunani to humble yourself before him, kwa sababu ndio kitu kingine muhimu. Sasa ndio mambo fasting na prayer, kuomba Mungu ili aonekane, na inakuja masuala ya kusurrender, when you surrender to him, ili yeye sasa take over. Na ndio unakuta hata mfalme Josephat alivyosurrender, ndio Mungu akamjibu kwa Bwana, hiyo vita si ya kwako, ya kwangu. Kwa hiyo sasa kwa sababu hatujafika huko, hata vita yenyewe sasa Mungu anaposema sio vita yako ni ya kwake, maana yake nini? Sasa wewe unapiganaje hiyo vita? Na Mungu ufanye nini wewe ili Mungu apigane, akupiganie? That's another dimension altogether.
Sasa how do you surrender that battle to him ili yeye ndio apigane? Na wakati una surrender hiyo battle, sasa inabidi ufanye nini? Ndio kuna mambo hiyo principle of divine participation, kwa sababu lazima na wewe ukae, sio kama nilivyosema, sio ukae kwenye kochi tunasubiri Mungu basi kanipiganie huko, mimi nasubiri jibu uniletee. No, it will never happen. Mungu anatunulia zile live ticket. Yeye vita ni vya kwake. Katika kitu kimoja Mungu hahitaji wewe usaidie kupigana vita, no. Lakini anataka pale unapopigana na wewe ukawepo ili uone kwa macho yako. Ili sasa hata tunapotoa ushuhuda, kama kusikia ushuhuda, mimi nakwambia za fulani, niambia fulani kuhusu fulani, unakuta unakosa hata ile the real thing, kwa sababu ushuhuda wote ambao ni mzito ni ule ambao ni wewe mwenyewe unaambia watu, they can see your body language, your emotions na kila kitu. Kwa nini you are there? Ndio sababu hata wale jamaa waliosema muende asubuhi kwenye kambi la maadui, alafu tanguliza wale president worship, ambao kwa kawaida wewe mwambie hapa Biden au enzi hizo Trump kwamba bwana hiyo vita bwana, mabomu yakae pembeni, vyote missiles zikae pembeni, tanguliza president worship, anakuambia wewe kichani. Lakini kwa sababu yeye alikuwa anamwamini Mungu wake kweli akafanya hivyo, na kufika pale Mungu akatumia ile kukubali kule, sasa ndio ile vita ndio ikafanya wale ile marching ile watu wana march kwenda towards the enemy camp, ikawa kama ni jeshi hivi. Kwa katika ulimwengu wa wale maadui wakaanza kupigana wenyewe kama ndio, yani wakaanza kupigana wenyewe. By the time wanafika kwenye enemy camp, na wale ambao mkifika just stand, msifanye chochote ili mkaone tu, mimi nawapeleka hapo mkaone tu. Na kweli ndio kuona yani mateka watu wamekufa wote, wao kazi ikawa ni kuzoa hizo nani hizo whatever was there, madhabahu dhahabu nini masilva na kitu kama hiyo. Kwa hiyo kuta Mungu anatunulia ticket ili tuone sasa pale sasa tunaposimulia you are there, umeona? Kwa hiyo that's it. Alafu of course sasa cha tatu, kwa hiyo jibu kwa kuambia kwa kifupi, ufanye nini, ufanye yani what to do and don't know to do ni praise and worship, that's the answer. Lakini ili praise na worship iwe na uzito wake wa kufanya kazi inayofanyika, ndio unaanzia haya, kwa sababu kama wewe huna unyenyekevu, kama wewe huwezi ukasurrender, kama wewe hata Mungu umfahamu, hiyo praise yako ni inakuwa juu juu tu, kwa sababu ndio hapo Mungu sana anashuka, kwa sababu anapenda sana wale lonely dancers. Huko peke yako, anataka anatafuta partner aje cheze na wewe. Kwa hiyo ndio nasema hilo nao swala la praise na worship ni pana, na vile kuwasaidia kujua tofauti gani ya praise na worship, yani kuabudu na kusifu ni vitu viwili tofauti, lakini wengi tunavichanganya na kila mmoja kina kazi yake tofauti. Yote amejieleza kwa kirefu in terms of hizo differences, lakini kwa muda tuliokuwa nao ulikuwa mfupi, sikufika huko. Lakini jibu what to do when you don't know what to do ni praise and worship. Lakini mara nyingi tukienda kwa sura hiyo bado watu tunawapoteza, kwa sababu hana kitu msingi wa kuweza kufika hapo. Ndio sababu watu unapofika mahali umeanzia huko, umefunga, umefast, umefanya nini, umesurrender na nini, alafu unakuja kwanza kuworship, unakuta yani kabisa ni kama unaelea kwenye ulimwengu wa kiroho. Yani hata unakuta machozi yanatoka hizo binti yangu Asinati, hizo sindiria zenu hizo zilikuwa no, yale machozi ya furaha kwa yani ambayo yanatokana na uwepo wa Mungu, sio kwa manunguniko. Yaani unajikuta hata unavyoomba uko mahali tofauti kabisa, lakini kufika huko unaanzia huko. That's why unyenyekevu na vyote tulivyoongea leo na ambavyo bado hatujaviongea, hivi vyote vinakusaidia ili hilo jibu la mwisho liwe na maana. Vinginevyo utafika hapo mkavu mkavu. Mara ngapi unaingia kwenye praise na worship mtu mkavu mkavu tu. Kwa hiyo nene, nafikiri kwa kifupi ni hivyo.
Amen. Amen. Sana sana kwa jibu zuri hilo. Tumeweza kupata more detail. Naweza ikasema summary, yes, but more detail katika yale ama kasema katika lile ambalo nataka kulifanya. Praise and worship, imagine that. All right. Now nirudi kwa mtumishi wa Mungu dada yangu Asnati Illinois pale. Tuko pamoja?
Ndio nilikuwa sana nataka aweze kuongezea hapo na akafanya sasa. Asante sana.
Amen. Sana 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 sana. Swali zuri. Ni swali zuri. Mimi napenda maswali kama yako more direct, na mara nyingi kama sio zote, mara nyingi huwa yanakuja analeta jibu fulani ambalo hata kulitegemea. Praise and worship, sifa na kuabudu, hicho cha kwanza. Vitu vingine vyote vita follow under that. Now Naangalia muda hapa, najiangalia na mwenyewe na najaribisha kuthubutu kama kuna mtu mmoja na swali la mwisho ama na changisho kabla tujaweza kuahirisha kipindi kwa siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Najaribisha kuthubutu. Amen, amen, amen.
Bwana Yesu.
Karibu dada Pude.
Asante sana kaka Jerry, Mungu akubariki, kazi yako ni njema.
Amen.
Nitauliza swali langu haraka haraka. Namshukuru Mungu niliweza kusikiliza Alhamisi iliyopita na leo, lakini kwanza namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji. Kwa kweli nimebarikiwa sana. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Swali langu liko pale ambapo ulisema kwamba tukiomba tukiona Mungu hajatujibu tuanze kulalamika kama Habakuku. Sasa na mimi navyojua na ambavyo tumekuwa tunafundishwa, tulikuwa tunafundishwa kwamba ukilalamika Mungu hapendi watu wanaolalamika, anapenda watu wanaomsifu, na kama ulivyokuwa unasema praise and worship, na sidhani kama ukiwa unalalamika kwa kweli unaweza ukasifu Mungu vizuri, lakini ulisema kama tukiomba tukiona Mungu ajibu tuanze kulalamika kama Habakuku. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu ufafanua hapo. Amen.
Wao basi ukunisikia vizuri. Mimi nilisema ukiomba, ukiona Mungu hajajibu, okay, unabadilisha maombi yako. Unamuuliza Mungu kwa nini hujajibu. Mimi nilimleta pale Habakuku, yeye chapter sura ya kwanza yeye ndio alikuwa analalamika. Sasa sura ya pili alibadilisha na Mungu kwa nini hakujibu maombi yake, ndio Mungu sasa anaweza kumjibu. Kwa hiyo sikusema wewe ulalamike, hapana. Kwa hiyo muda fulani kusikiliza context nimleta pale Habakuku kuleta pointi moja tu ya namna ya kubadilisha maombi yako endapo umeomba we majibu hakuna. Kwa hiyo baada ya kuendelea kuomba unabadilisha maombi, unaanza kumuuliza Mungu kwa nini hajajibu. Ndio nilivyoleta mfano wa Habakuku kwa sura hiyo. Kwa sababu sura ya kwanza ukisoma Habakuku yote, Habakuku anaomba kwa kulalamika, of course. Yeye anaomba kwa kulalamika. Lakini alipoona majibu hakuna, sura ya pili ikabidi zoezi libadilike na Mungu anamjibu kuanzia mstari wa pili. Mungu hapendi complaining kabisa. Ndio hiyo ambayo iliwakuta wana wa Israeli. Yeah. Yeye anapenda mtu unamuomba, na unapoomba uamini Mungu anakupenda, unaomba ukiamini Mungu amekujibu. Kwa sababu mpendwa, ni kwa Mungu ameshajibu, sio kwa hajajibu. Kitu ambacho kijatokea ni kuwa what you call ni ile timing tu ya Mungu kurelease ili uone kwa kwenye ulimwengu wa kimwili, we call physical manifestation, ndio inakuwa bado. Lakini Mungu ameshajibu. Hakuna, yani kuna kuta Mungu amejibu. Ila sema sasa kwa nini mara nyingi Mungu anachelewesha? Hilo ndio swali gumu ambalo mimi na wewe hatuji kujua. Kwa unakuta mtu mwingine ni mtumishi na kwa nini wengine wanapitia mambo magumu zaidi, wengine mepesi? Hilo ni swali ambalo none of us could ever understand. Hiyo ndio mystery za Mungu hizi. Lakini cha maana ni kuwa na kuna kipindi ukuta mwingine unaomba hapo hapo Mungu akujibu. Mwingine mwaka mzima unasubiri. Mwingine weeks, mwingine mwezi. Kwa unakuta hapo ndio tuna tofauti. Lakini ukaendelea kuamini kwa Mungu bila kulose heart, bila kupoteza imani yako, ndio hiyo ambayo inakusaidia. Siku inakuja mambo yanajialign, the chronos and the kairos inajialign. Mambo ni kama mwanamke mwenye issue of blood. Kumbuka miaka 12 anavuja damu. Lakini aliposikia kuna Yesu anakuja, akasema Bwana, leo hii ni siku yangu ya uponyaji. Akaachilia imani yake ili aweze kupokea. You know, lakini haina maana kuwa hiyo miaka yote alikuwa atafuti uso wa Mungu, alikuwa anatafuta. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo na kuelewa ni vizuri, ni of course siwezi nikaa hapa nije nifundishe kwetu ulalamiko mlalamikie Mungu, hapana. Hiyo itakuwa ni mafundisho potofu hayo. Mungu na bila tuombe huku, kwa sababu omba huku ukiwa na moyo kwanza wenye shukurani, kushukuru ulicho nacho pamoja na hivyo vingine unavyoviombea, na ukijua Mungu anakupenda, ukijua Mungu hata kuja kuacha kamwe. Yaani neno lizame ndani yako, kuwa na amani kabisa, kwa sababu amani ndio inakupa hata namna ya kuomba, na huku ukiomba ile tumaini lako la kuendelea kutegemea kwa Mungu atakujibu siku yake, siku ya mwafaka wake, hiyo ndio inaendelea. Unakuta siku inapita bado hujajibiwa, lakini bado na amani na bado unaendelea kuongea na Mungu, bado zile pointi 10 zilizosema kwako zinakuwa real katika maisha yako. Yeah.
Amen. Amen. Sana sana kwa jibu zuri kabisa hilo, mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Frank Mwakasisi anarudi pale Kansas City. Dapude, tuko pamoja.
Amen, amen, amen. Nimeelewa.
Amen.
Amen. Asante sana. Naam, basi kwa jibu hilo na kwa maswali hayo mawili kwa siku ya Amen, amen, amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Mama ameniwahi. Mama ameniwahi.
Alichelewa wapi huyo?
Kwa hivyo mama, naomba nikubane ndani ya sekunde 60, dakika moja kwa sababu ya muda. Karibu.
Amina, amina. Napenda kumshukuru Mungu. Au unanicheka Pastor? Samahani.
Nafurahi wewe wangu. Karibu mama.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Mwakasisi kwa somo zuri kabisa kabisa. Ninachopenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako Pastor, umefundisha na huku ukijibu mwenyewe. Kweli kabisa, umefundisha na huku unajibu mwenyewe. Kwa kweli mimi binafsi ninakushukuru sana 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 kwa somo hili, nimelielewa kwa sababu umefundisha na huku ukitoa mistari ya kujibu. Aine kama mtu kweli amesikiliza kwa makini, ndio maana labda wengine ndio maana wamenyamaza kimya. Nafikiri kila mtu ameelewa na mstari umeifafanua vizuri, katika unyenyekevu, katika kuomba lolote kwa yani mistari umeitoa mingi sana sana sana, umefundisha na huku ukitoa mstari ya kujibu nini utajua cha kufanya, nini utajua cha kufanya, Ni kunyenyekea mbele za mistari yote umeitoa yote, Ukiomba lolote kwa jina yake yeye anafanya.
Amen.
Basi sina haja ya kueleza zaidi, nisipoteze muda. Mimi napenda kukushukuru sana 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 Pastor Mwakasisi. Mungu akubariki, akubariki sana ndugu yangu na kaka yangu hapo ulipo Inoi kijijini kwetu hapo. Mungu aendelee kuinua huduma yako.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Asante sana mama.
Amen, amen, amen. Asante sana mama yangu, niseme bibi yangu, Bibi Favor, kwa hilo cha kuzungumza ni kweli kabisa. Kuna baadhi ya walimu wakija wakishusha nondo zao, mtu unakuna kichwa kupata swali. Kwa hivyo umetuwekea kitu kingine kipya hapo kwamba sometimes inakuwa hivyo, na tunamshukuru Mungu sana katika hilo. Asante sana.
Amen.
Naam. Naam, basi kwa hiyo sasa nafikiri nitapata nafasi sasa kuweka nukta. Niwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na naendelea kumshukuru mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Frank Mwakasisi kutoka pale Illinois kwa kuweza kutenga muda wake mzuri na Mungu kumwezesha kuwa pamoja nasi katika majuma mawili ya somo hili. Mungu aendelee kubariki sana sana mtumishi wa Mungu pale ulipo.
Amen. Amen. Asanteni sana kwa nafasi.
Amen. Na kabla sijapasia pale kwa mtumishi wa Mungu mchungaji kiongozi wa kanisa ya Umoja, dawati zima la Bible Study linajumuika na umoja wote, tukitoa rambirambi zetu na mshtuko kutokana na msiba ambao tumeusikia, msiba wa mama yake mwalimu wetu mchungaji Mesela Kajuna. Kwa wale ambao mfahamu, imekuwa posted katika makundi yetu yote ya Umoja Church. Mama yetu Mwalimu Mesela Kajuna amempoteza mama yake mzazi juzi Arusha, Tanzania, juzi kuamkia jana, na mazishi itakuwa fanyika this weekend Jumamosi pale Mbagala, Tanzania. Mbagala nyumbani, lakini atazikiwa Chang'ombe. Taarifa zaidi zipo na kama nilivyosema kundi limeshaandaliwa tayari. Kuna WhatsApp group ya msiba huu. Kwa hiyo tunaomba na tunawasisitiza especially katika muda ambapo dawati sasa limekutangazia na daftari maalum kabisa la rambirambi limeshafunguliwa, utalikuta kule. Basi tafadhali fika kule, kumbuka kuwaombea familia nzima ambayo inapita katika mgumu kwa hivi sasa, na vile vile kumbuka basi kuwa support vile katika rambirambi, ili shughuli ya kuweza kumlaza bibi yetu mama yetu mpendwa pale katika nyumba yake milele iweze kufanyika katika hadhi inayostahili. Na baada ya hapo, naomba nimkaribishe sasa mchungaji kiongozi mkanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua, kwa nasaha zake na aweze kutuonyesha kipindi kwa sala ya jioni. Karibu sana mchungaji.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry, lakini nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai-Mshana na watendakazi wengine wote, wewe mwenyewe Hilda na Jim kwa kazi kubwa mnaifanya. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Dr. Mchungaji Mwakasisi kwa kazi kubwa kabisa aliyoifanya ya kutufundisha vizuri katika hiki kipindi chetu cha pili. Mungu akubariki sana mchungaji kwa kazi yako kubwa.
Amen, amen, amen.
Niendelee tu kuwatia moyo kwamba endelea kusikiliza hizi rekodi tena na tena na tena, kwa sababu mtumishi wa Mungu ameachilia vitu vikubwa, lakini pia upate nafasi ya kuoda kopi ya kitabu chako. Kama tunavyojua, hiki ni kitabu ambacho amekuwa kikizungumza. Oda kitabu chako Amazoni. Kama una changamoto ya kuoda, basi wasiliana na mtu kama Jerry, atakuelekeza namna nzuri ya kuoda kitabu hicho. Uwe na kopi yako uisome, na pia uweze kuwa baraka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo niwatie moyo sana kuhakikisha kuwa na kopi ya kitabu hichi kizuri ambacho kwa kweli kinazungumzia uhalisi kabisa wa mtumishi wa Mungu Dr. Mwakasisi, mafundisho ambayo kwa kweli yatamsaidia kila mmoja, nini cha kufanya wakati hujui cha kufanya. Mungu awabariki wote, na niende kuachilia baraka zetu za mwisho kwa siku ya leo. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote, awalinde na awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.